Niseme tu kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ilishatoa miongozo huko nyuma ambayo inataka kwamba usomaji wa mita za maji uwe unafanyika wakati mtu mwenye mita, mmiliki wa mita anakuwepo. Si unasoma mmiliki wa mita hayupo, inatakiwa mmiliki wa mita awepo kwenye eneo la mita. Na kwa nini EWURA iliagiza hivyo? Ni kutokana na kwamba kulikuwa na malalamiko ya kubambikiwa bili, kwamba watumishi wa mamlaka mbalimbali wanafika mahala alafu wanakuletea tu kwamba hii ndio bili yako. Lakini kingine ambacho tuliagiza ni kwamba ni marufuku kwa mamlaka ya maji kukata huduma ya maji siku za weekend, sababu huo unakuwa ni kama unyanyasaji. Kama mtu ana makosa, mkatie siku ambazo atakuja ofisini kutatua kosa ili huduma irudi. Kwa hiyo hii ya kusema mtu anakata siku ya Ijumaa saa 12 jioni, hiyo hairuhusiwi kitaratibu na hairuhusiwi kiudhibiti. Lakini kingine ni kwamba Watanzania tunawahamasisha wasome mikataba ya huduma kwa wateja kwa mamlaka mbalimbali walizonazo. Kila mamlaka iliyoko hapa nchini, zile mamlaka 25 za mikoa, zote zina mikataba ya huduma kwa wateja, hata za mamlaka za wilaya. Ule mkataba wa huduma kwa wateja unakupa wajibu wa wewe ufanye nini na wajibu wa mamlaka ifanye nini. Lakini kutokana na kwamba mamlaka zimekuwa hazihamasishi kujulikana kwa mikataba hiyo, kwa hiyo kupitia chama cha waandishi wa habari JOWUTA, tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba kila mamlaka ya maji ina mkataba wa huduma kwa wateja, na hicho ni kitu muhimu sana katika utoaji wa huduma kwenye masuala ya udhibiti.